Mume wangu. Mume wangu. Yaani wewe mpaka saizi umelala. Unachelewa kazini.
Chelewa kazini?
Muda umeenda sana.
Saa ngapi sasa hivi?
Saa 2 kasoro.
Saa 2 kasoro?
Mimi ndio mnafukuzwa na mabosi zenu kazini.
Ngoja nijiandae haraka haraka.
Mpaka dakika hii umelala. Ukifika unasema bosi mkorofi.
Ngoja nijiandae.
Wewe kila siku lazima uamshwe.
Ngoja niwahi, nitakutumia hiyo hela nikifika ofisini.
Bosi, bosi. Za asubuhi ndugu yangu.
Salama.
Karibu chai.
Asante, nachelewa kazini, nitakunywa siku nyingine.
Kunywa kidogo.
Hapana, ngoja niwahi kazini, nimechelewa sana.
Lakini ungekunywa kidogo tu bosi wangu, at least tu hata na mandazi mawili.
Sawa, ngoja nije nitie suna kidogo.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Unajua Kibonge Mayele, wewe ni mfanyakazi wangu mchapakazi sana sana.
Na anajituma kweli kweli.
Unavyofanya kazi zangu moyoni mwangu najikuta nina amani sana. Yaani umedamka alfajiri na umefanya kazi yako ipasavyo, umefanya kila kitu, nyumba safi umeisafisha vizuri, kisha umeandaa chai mapema. Nikupongeze kwa hilo. Hongera kwa hilo.
Asante bosi. Nashukuru kusikia hivyo ndugu yangu. Nimekuja mjini kwa ajili ya hili swala. Unajua nini ninachokifanya?
Oh, muda umekwenda sasa. Wacha niwahi kazini. Tutazungumza nikirudi.
Sawa.
Haya.
Twende basi. Tuondoke.
Ja basi kwanza nimalizie chai.
Ah bwana, chai si ipo tu, ndo muda wetu. Mimi nimekumisi, unajua siku nyingi sijakuona.
Sawa, hata mimi pia nimekumisi sana ndugu yangu. Nilikuwa nasubiri tu muda watoke. Ndani yangu. Ngoja. Hajasahau kitu chochote hapa ndani?
Unaogopa nini?
Lazima niogope, unajua.
Ndio huyu hawezi kurudi, kashaondoka.
Bwana wewe, mbona una haraka hivyo?
Sasa tutasubiri nini? Kashaenda zake kazini huko, apambane na maisha, akirudi tule tushibe, kazi yetu ni moja. Una wasiwasi gani?
Bosi.
Bwana Mayele.
Niambie ndugu yangu.
Naona huko kwenye usafi.
Ndio bosi wangu, nipo kwenye usafi. Nipo kwenye majukumu yangu.
Unajitahidi sana.
Asante.
Oh, hujaacha hata vumbi. Nyumba safi kabisa. Vumbi silioni kabisa. Safi sana.
Hamna shida bosi wangu.
Kibonge Mayele, hebu keti tuzungumze kidogo.
Ndio bosi.
Unajua Mayele, wewe katika nyumba hii ni moja ya familia na kuchukulia kama ndugu yangu, sikuchukulii kama mfanyakazi. Wewe ni sehemu ya familia yangu sasa. Na nilikuwa nahitaji nikwambie kwamba kuna kiasi kidogo cha pesa ukiacha mshahara wako. Hicho kiasi nataka nikupe ili uwatumie wazazi wako kijijini, kitawafaa kwa muda huu.
Ha, mimi?
Yeah.
Aisee, asante sana bosi.
Na hii itakuwa iko nje kabisa ya mshahara wako. Nakupa tu kama bakshishi, kama swadaka kwangu. Sawa.
Asante sana bosi wangu. Asante mno, Mungu akubariki.
Usijali, mshahara wako uko pale pale.
Nashukuru sana bosi.
Namba yako ni ile ile?
Namba ni ile ile.
Oh, ngoja nikutumie hapa. Muda si mrefu muamala unasoma. Jina linakuja nani?
Jina nimesajili na kitambulisho cha mama.
Ulisajilia kitambulisho cha mama yako? Oh, Mwanaidi Asumani. Naliona hapa. Nimeaccept. Vipi, imefika?
Asante sana bosi wangu.
Usijali.
Nimeiona.
Usijali. Na labda nikwambie tu kitu, sawa? Hii iwe siri baina yangu mimi na wewe. Usije ukamwambia shemeji yako, maana mke wangu akijua atajisikia vibaya sana.
Usijali bosi wangu.
Atajiuliza kwa nini nimekutumia wewe na si ndugu zake.
Kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuwa mtamu.
Hata mimi leo nimefurahi sana. Yaani imekuwa kama ndo mara yangu ya kwanza kukutana na wewe, kumbe ndo michezo yetu.
Michezo.
Ila naomba nikuombe kitu. Unajua mimi mpaka sasa hivi bado nakuchukulia wewe kama bosi wangu tu. Na bado nakuheshimu. Kweli?
Sikiliza bwana. Mimi ni mpenzi wako, sio bosi wako.
Unajua
Akiwepo yeye mimi ni bosi wako. Asipokuwepo mimi ni mpenzi wako. Sawa?
Sawa. Unajua ni kwa nini nimezungumza maneno hayo? Kwa sababu hii ndo kazi yangu ambayo naitegemea. Na mtu wa kwanza kunipokea hapa mjini ni mumeo. Na hii kazi mimi ndio inanisababisha mpaka familia yangu kijijini inaishi vizuri. Yaani inaonekana na mimi mtu kwenye familia. Kwa hiyo nilichokuwa nakuomba, naomba iwe siri. Yaani usije hata siku moja ukaja ukajisahau, ukavimba kichwa, ukamuonyesha mumeo dharau, yaani mpaka ahisi kabisa kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Sitaki. Kama kweli unanipenda nakuomba.
Punguza uoga bwana, mimi njiwa wako. Naingia bandani muda unaotaka. Kwa hiyo hata usijali. Hatojua na hakuna mtu yeyote ambaye atajua, lakini nikikukuta na mwanamke umeisha. Mimi sitaki penzi langu achezee mtu mwingine, la kwangu peke yangu.
Kwa hilo usijali. Kwa sababu muda wote kwanza nipo ndani hapa. Hiyo nafasi ya kwenda kutafuta wanawake wengine wa nini wakati wewe mwenyewe unanitosha? Yaani naona kama nishaoa.
Si unaona? Tunaruka mpaka jioni.
Basi mimi ngoja nikaendelee na kusafisha vitu huko.
Ah bwana. One for the road.
Ushaanza ndo yale ndo nasema mimi utakuja kujisahau wewe, utakuja kujisahau bana.
Si ya mwisho.
Kweli?
Ah, Mayele, Mayele, Mayele!
Ndio bosi.
Aha, njoo mara moja.
Sasa hizi?
Ah, salama. Mayele,
Ndio.
kuna baadhi ya nguo hizi ziko ndani muda mrefu na mimi hazinitoshi, zinanibana. Hivyo basi nimefikiria nikaona bora nikupe, kisha uwatumie ndugu zako kijijini. Najua zitawafaa hata wazazi wako kwenda kulimia. Kuna zingine za kutokea humu.
Bosi, zote hizi?
Huu mzigo wote ni wako.
Masahara ndugu yangu.
Ni jambo la kawaida tu. Hizi utawatumia ndugu zako, sawa?
Asante ndugu yangu.
Haina shida.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie ndugu yangu.
Ha, usijali, wewe ni kama ndugu yangu.
Najivunia sana kupata bosi kama wewe, mwenye kujali, mwenye kuthamini, hata mwenye utu pia. Asante sana ndugu yangu na Mungu akuzidishie.
Labda tu nikwambie kwamba mimi wazazi wangu wote wawili walifariki na waliniacha nikiwa mdogo sana. Nimelelewa na watu baki, jamii ndo imenilea. Nilikuwa mtoto wa mtaani, japo wanakwambia mtaa huzai watoto, watoto huzaliwa na baba na mama. Mimi nilikuwa mtoto wa mtaani, nimelelewa na watu baki kabisa. Hivyo basi, yanipasa kumsaidia mtu yoyote ambaye anahitaji msaada, na unaona kabisa huyu ana uhitaji kidogo, kula na nduguyo.
Pole sana ndugu yangu kwa hicho ambacho kimekukuta. Lakini naamini kila kitu ni mipango ya Mungu. Na hata sijui nitakulipa nini. Ila Mungu atakulipa bosi wangu.
Usijali ndugu yangu, tuko pamoja.
Asante sana.
Haya, unaweza ukahifadhi ndani.
Yaani nikwambie kitu baby. Yaani sasa hivi ndo nimezidi kukupenda. Alafu eti najiamini, nimejikuta kama mimi ndo baba mwenye nyumba.
Shauri yako. Wewe jiachie sana. Utakatwa pua hiyo.
Yaani mpaka muda mwingine nasema hii nafasi ningekuwa naipata kila siku, ingekuwa raha sana, au huyu jamaa angekuwa hata hayupo MWAKATOBE, kwa sababu unajua kuna staili fulani za kuzinania hapa sebuleni. Mambo yakawa vizuri.
Kidevu chako. Unataka kujiachia zaidi? Sema sasa wewe jiachie, lakini usisahau majukumu yako.
Mimi nalijua hilo na ndio maana kila saa nakukumbusha, Sekela, usije ukamvimbia mumeo, kwa sababu nyinyi wanawake mna mtindo wa kuvimba. Ukimvimbia mumeo umeniponza. Kweli nakwambia.
Sema usijali mpenzi wangu. Kuna siku tu mambo yatakaa vizuri. Tafuta jiachia.
Eti au sio?
Hapo sio unatafuta.
Mimi natafuta.
Sasa tu zingatia kazi yako usije ukapotezea.
Hamna, hata mimi pia nakuomba tu unitunzie siri. Yaani nawe usivimbe sana mpaka akajua MWAKATOBE kawajao.
Sasa ile mtu likirudi linarudi kagogo limelala hoi. Anakuja kugundua sasa.
Sawa. Tamani yani. Mwambie mimi. Napenda Sekela kweli.
Napenda pia.
Sitamani hata nikuache.
Ushaanza kuomoga. Safi, karibu.
Ila Sekela, kama utapata muda baadaye, naomba uje nyumbani na maongezi naye.
Ah, sawa, takuja.
Nimeitikia wito. Unajua, kubali wito, kataa maneno. Na niko hapa kusikiliza ndugu yangu.
Ni kweli ndugu yangu, lakini yani hata sielewi nianzie wapi niishie wapi. Lakini kiufupi umenikwaza, au tuseme unanikwaza kwa hili ninalotaka kuongea. Unanikwaza sana Sekela.
Subiri kwanza. Yaani hujui uanzie wapi na kukwaza, sijaelewa bado.
Sekela, nimekuita hapa kwa jambo moja tu, na nimekuita hapa kwa sababu nakupenda. Wewe ni ndugu yangu.
I know.
Unatambua kwamba wewe ni rafiki yangu, lakini sasa hivi yani urafiki umepitiliza. Sisi ni ndugu tena, na sihitaji uharibikiwe, kwa sababu ukiharibikiwa wewe ndo nimeharibikiwa mimi, na ukitolewa akili wewe nimetolewa akili mimi. Sekela, Sekela, wewe wakutembea na mfanyakazi wako, yaani wewe wakutembea na Mayele, mfanyakazi wa getini, mfanyakazi wa ndani, ana nini yule mpaka boksa ananunuliwa na mume wako? Kakuvutia kitu gani labda?
Okay. Sio kwamba nacheka na nimekudharau au nini, no. Yaani maneno yako yananifurahisha sana. Mm. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa wanawake wanaotoka nje ya ndoa zao, eh? Hawa wanawake wanaotoka nje ya ndoa zao wanaacha wanaume zao, sio kwamba wanapenda. Unanielewa eh? Kuna kitu kinakosekana. Laiti kama ingekuwa tunatoka nyumbani tunaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kufuata vitanda, kufuata vyakula, kufuata mavazi, sijui ndo makazi, maradhi, tungeamua kuishi peke yetu kuliko kuishi na hao wanaume ambao tunaolewa nao. Ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Mimi mume wangu aniridhishi.
Sekela, unatafuta jambo tu la kuniambia limradi uniridhishe, kwa sababu tu nimeshajua upumbavu na ujinga wako unaofanya. Sasa unatafuta cha kuniridhisha mimi. Hakuna cha kwako ambacho unafanya bila kunishirikisha. Kama mimi naomba siwezi kufanya kitu bila kukushirikisha.
Ngoja tu nikwambie vitu vya undani zaidi, vitu vya ndani, maana si umetaka nikwambie? Acha nikwambie. Yule Mwakatobe shemeji yako, unayemtetea sasa hivi, ana maajabu bwana, maumbile yake tofauti kabisa. Yaani hamna kitu. Sasa mimi wa nini mwanaume ambaye hana muda na mimi? Yuko busy na vitu vyake. Akirudi amechoka. Hana time.
Umewaza nini kuhusu kujua mume wako akija kujua juu ya hilo? Ni kipi ambacho umekifikiria mbele yake kitakachotokea labda kwako au kwa huyo Mayele? Hujaliwaza hilo?
Bwana sisi tunakanyaga tunaenda. Yeye akija kujua atakuwa ashajua. Yaani mimi sitaki kujistress, unajua eh? Sitaki kujistress my friend, na unanijua mimi stress ndogo ndogo sizitakaji. Yaani sisi tushaliwasha gurudumu hilo tunasonga nalo. Akija kujua ndo hapo hapo, kama moto utakata utakata.
Asante Mungu.
Kama utaendelea utaendelea. Lakini nikwambie tu kweli, yule kaka ana kitu special sana, hujajua. Yaani kwa mfano mimi ndo ningekukuta naye wewe yule kaka nahisi ningembeba mazima mazima.
Unaona aibu ya nini Mayele? Kipi kinachokufanya uone aibu? Mayele, wewe ndo akuyafanya unayoyafanya? Eh? Kweli ndio maana wanakwambia fadhili mfadhili mbuzi, lakini sio binadamu kama wewe. Hivyo kwa nini unamfanyia Mwakatobe mambo kama haya? Wewe wakutembea na Sekela? Wewe wakutembea na mke wa Mwakatobe? Mwakatobe kakutoa wapi? Kipindi ulivyokuja ulikuja hivyo wewe? Ulikuja ueleweki kwamba ni binadamu au ni mtu wa design gani? Amekuweka katika familia yake, ni mmoja wao. Sio akuchukulii kama mfanyakazi.
Anakuchukulia kama ni mmoja wa familia. Wewe leo wa kumlipa haya? Unasubutu kumlipa haya? Unasubutu na kutembea na Sekela kabisa?
Ah, dadangu samahani kwa haya nitakayoyazungumza. Unajua mimi nimetokea kijijini kule, maisha ni magumu mno. Nimehangaika kutafuta vibarua huku na huku, nikaona nije mjini kutafuta riziki. Nashukuru Mungu Mwakatobe amenipokea vizuri pale nyumbani kwake, lakini haya yote mkewe ndo kayasababisha. Mimi aliniambia kabisa, usiposhiriki tendo na mimi nitakuja kumwambia Mwakatobe akufukuze kazi, ama nije nimwambie umenibaka. Sasa kwa maisha nilionao dadangu, nikifukuzwa kazi nitaenda wapi? Nikaona bora niridhishe nafsi yake bosi wangu ili niendelee kudumu na kazi. Lakini sijapenda mimi wala naye ulioyaona usije ukamwambia mtu yoyote.
Kaka, unapotea. Mwakatobe mimi ni shemeji yangu na Sekela ni ndugu yangu, yaani ni zaidi ya ndugu yangu. Lakini hayo unayoyatafuta utayapata. Mwakatobe ni mtu mmoja mzuri sana na ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia watu kama alivyokushika wewe. Hamna mtu anayeishi maisha, yani wafanyakazi wengi wanaishi maisha ya ajabu, sio kama unaoishi wewe. Lakini ni mtu mmoja nyoka na ni mnyama sana. Akija kuyajua haya unayoyafanya kijijini kwenu watajua upo mjini, na mjini watajua upo kijijini, atakupoteza.
Ndio maana nikasemaje, kwa sababu bado hakuna mtu yoyote aliyejua. Uliyejua ni wewe na wewe ndo umeona. Kwa hiyo naomba unistiri mimi kama kijana mwenzio au kama mtu ambaye ni mtafutaji, tuna wewe uelewe kama niliteleza dadangu, nisamehe, haitojirudia tena. Mimi nimekoma kutembea na wake za watu. Kweli dadangu, naomba fanya kama siri, ficha, mtu yoyote asijue. Hapa yenyewe nishamwambia mama, kwa sababu tushafanya mara moja tu, tuache, lakini yeye mwenyewe ndo haelewi. Labda wewe ndo uzungumze naye.
Unanidanganya hata mimi. Umefanya mara moja ya mambo? Mnavyoonekana nyinyi ni watu wa mara moja. Mnaonekana ni wapenzi wa muda kabisa, eti unaniambia tumefanya mara moja. Ila nitaishi nalo ndani ya moyo wangu. Lakini nakwambia kitu kimoja, akili kichwani kwako. Ukiendelea kumridhisha huyo Sekela kwa kumtaka kumharibia ndoa yake, maana wewe ni mharibifu wa ndoa. Wewe unataka uvunje ndoa ya Sekela, na mimi sitokuwa tayari kulichekea hili. Nitakaa kimya, lakini nitalichunguza. Ukirudia tena, mimi ndo nitakayekufanyia kitu cha ajabu, sio Mwakatobe.
Eh?
Shemeji, wewe ni jirani mwema, lakini tunapofikia kwenye masuala ya kuitana lazima pawe na misosi, maskolodinyo kidogo yamezagaa. Eh? Vipi, mbona hamna hata chakula?
Shemeji, ndio maana nilikwambia karibu ndani, ukaniambia nataka hapa kwenye mti.
Aha. Haya bwana, nimekuja kusikiliza wito wako tu.
Ni kweli shemeji yangu, nilikuwa nakuita kwa sababu nina jambo moja tu la kukwambia, lakini nyewe watu wa kazi kazi, sijajua kabisa kama nitakupata kwa wakati.
Siku ya leo niko free, ndio maana ulivyoniambia kwamba unaniita nikasema nije nikusikilize, na leo niko free mpaka saa 6. Baada ya hapo nina kazi nazifanya, naenda kufanya huko mjini, si unajua kazi za watu, ila ikifika jioni pia nitakuwa free zaidi.
Shemeji, mimi nilichokuitia hapa ni jambo moja tu, lakini sio kwa ubaya ninavyotaka kukuambia. Yaani nataka nikwambie jambo ambalo naomba usikurupuke, ulifanyie kazi. Ni kuhusu ndugu yangu. Kwa sababu nyie sasa hivi mimi ni ndugu zangu, mke wako mimi sio rafiki yangu tena. Tushafika kwenye hatua ya undugu kabisa mimi na yeye. Lakini kuna mambo ambayo anayafanya yananiumiza sana moyo, mpaka nafikia hatua na kuonea hata aibu wewe. Shemeji yangu, mke wako anakusaliti.
Hivi shemeji, labda tu nikuulize, kuna siku nimesha kuvunjia heshima? Mimi na wewe tunaheshimiana sana, na isitoshe wewe ni jirani yangu. Mimi na mke wangu tumetoka mbali sana. Wewe unapoingia katika familia yetu kama kidudu mtu kutaka kutusambaratisha, labda tu nikwambie umeshindwa. Tena nakukemea, wewe ni kama pepo. Shindwa pepo, toka pumbavu wewe. Eh? Unataka kusambaratisha familia yetu, si ndio? Eh? Unataka niachane na mke wangu, eh? Wewe ni shetani wewe, tena shetani wa mguu mmoja.
Sina nia hiyo, wala sina nia kukugombanisha na mke wako. Ili nipate nini? Labda kwa mfano, ukiachana naye mimi napata faida gani? Yaani haya maneno ninataka kukuambia shemeji yangu ni kukutoa tu gizani uliko, alimradi uje kwenye mwanga uone kitu gani.
Kelele! Kelele! Jinga wewe. Hivi unafikiri kirahisi rahisi tu nitaachana na mke wangu, si ndio? Yule mimi ni mama watoto wangu. Na isitoshe mimi nikiondokaga pale nimemwacha kijana wangu wa kazi anamlinda. Lolote linalotokea kijana wangu wa kazi lazima aniambie. Mbona hujawahi kuniambia upumbavu wa aina hiyo? Eh? Wewe unakuja tu kirahisi rahisi, mkeo anakusaliti. Acha ujinga wewe dada wewe.
Ni kweli mimi hayanihusu, lakini sitoacha kukwambia. Na huyo kijana ambaye unamuona kwako ndio mtu mzuri, ndio nyoka kwako. Shemeji, nakuita tena shemeji. Huyo kijana wako wa kazi Mayele ndo anayetembea na mke wako. Na mimi naumia sana shemeji yangu, kwa sababu naona kitu gani ambacho anakosa. Ndio maana tunaambiwa wanawake walimu wetu ni vipofu. Ni kweli.
Unasema nini? Unasemaje wewe? Mayele. Hapana, hapana, sio kweli. Mayele hawezi kutembea na mke wangu. Ni kijana wangu wa kazi ninayemwamini. Sio kweli. Sio kweli. Wewe dada ni nyoka. Wewe ni nyoka. Sio kweli.
Sawa, mimi sina lingine la kukwambia. Ukilifanyia kazi, upate jibu usipate jibu, naomba usije ukaniuliza chochote tena juu ya hilo jambo. Na wala usinishirikishe kwa kitu chochote. Maana naona wema umekuwa hasara sasa.
Yaani kiukweli unanipatia mapenzi ambayo sijawahi kuyapata hata siku moja. Mume wangu hajui kitu. Yaani umemzidi kabisa, hata umemzidi pakubwa. Natamani hata ndio ungekuwa mume wangu.
Acha kunidanganya bwana. Kwa hiyo nataka kuniambia namzidi kabisa mumeo kweli?
Yaani umemzidi kabisa, hata umemzidi pakubwa. Natamani hata ndio ungekuwa mume wangu.
Nimefurahishwa kusikia hivi. Lakini nikwambie kitu. Mumeo hajui kubembeleza. Na mimi nikuahidi tu kitu right, kama ningekuwa na maisha, ningekuwa na pesa, ningekutorosha tu tukaishi wenyewe tu, mimi na wewe tu basi. Unakaa najibana hapa.
Yaani mimi mwenyewe ni bwana naona kero kwa sababu yani sasa ukifika muda wa kulala inabidi nije nilale nao huko ndani. Natamani hata nije chumbani kwako lakini ndo siwezi.
Na una moyo, jitu aliongei. Yaani likija tu hivi hivi yani. Hey.
Sasa nifanyaje sasa?
Au ni ubize wa kazi?
Kazi gani? Toka naolewa naye yule bwana. Hakuna cha uchovu wa kazi, hakuna cha kukaa nyumbani, anaweza kukaa mwezi mzima hapa yuko likizo. Mambo ni yale yale. Mchuzi wa pweza baba. Sijui karanga mbichi, mamiogo. Nitaandaa kila kitu ambacho nakijua wewe. Shughuli hamna.
Basi labda nikushauri kitu bebi wangu. Huyo sio mwanaume wa kukaa naye. Sina maana mbaya, nielewe. Ninachokimaanisha mimi, hata kama anataka show, basi wewe mpalase palase tu, haja zako zote nitamaliza mimi.
Ndio. Halina maana.
Ete?
Shauri yako ugali wako huo.
Ah, nilisahau. Nakupenda bibi wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Maskini mimi, nimekosa nini? Mke wangu kweli wa kunifanyia hivi? E Mungu, nimekosa nini kwako? Mwanamke ambaye nilikuwa nampenda, namthamini kwa kila kitu na nampenda hadi kesho, leo hii anakuja kunisaliti. Kweli nimeamini mwanamke mwalimu wake kipofu. Haiwezekani mwanamke unampa kila kitu anachohitaji na unamwekea ndani kila kitu, anakuja kutembea na house boy. Lazima nifanye jambo. Huyo house boy ataona mimi mwenyewe mtoto wa mjini, lazima nifanye jambo. Habari za sasa hivi?
Oya, gudi bwana tu vipi?
Baridi barafu.
Sema kilichokuleta babu, vipi?
Tembezee basi hiyo kitu. Sema nini? Hichi kipisi kidogo sana. Tuwashe kingine.
Oya, mimi mbona kama simuelewi vipi?
Wakati nakipiga hichi, mniwashie na nyingine. Nimevurugwa. Sawa. Washa washa. Nina stress zimejaa kwenye kichwa. Kuna kijana ananisumbua sana.
Oya babu vipi, mbona alialia maskani mwenetu unatuimbia ndombolo vipi? Oya ndakupiga ubanzi mwenetu. Si tumetula hapa maskani tunakula vitu vyetu unarusha babu.
Sema nini? Tulia mwanetu, msikilize.
Oya, mbona tuletea msiba maskani, tumetulia kiutulivu nini watuletea masuala misiba? Hey, unalialia nini sasa? Tupe mishe kama kuna mishe, kama una mishe tembea.
Wanakwambia tenda wema uende zako. Unajua ukiwa muungwana na mtu akikufanyia ungwana ni vizuri na wewe umfanyie ungwana. Mimi kistaarabu tu nilimchukua kijana kutoka kijijini na alikuwa hana maisha mazuri, nikasema nimsaidie awe mfanyakazi wangu wa ndani, lakini cha ajabu amekuja kutembea na mke wangu. Huo ndio wema wa kunifanyia mimi? Hayo ndo matunda ambayo mimi nilikuwa namsaidia. Nilitegemea atanifaa hata nikikwama katika maisha yangu. Inaniuma sana, ila nataka nimuonyeshe kitu kwamba kuna watu na viatu, na mtu akikuheshimu endelea kumheshimu. Nimekuja hapa nahitaji mnisaidie. Mimi nataka nimuonyeshe huyu kijana, nimnyooshe na ashike adabu yake. Akiona mke wa mtu amuone kama sumu.
Oya, uhakika mwanangu mchonyo moliopolio upo?
Kuhusu malipo msiwaze, nitawalipa kiasi chochote cha pesa.
Naombeni mnisaidie kwa hili. Inaniuma sana. Nataka ajifunze tu. Iwe fundisho kwake.
Wao wanangu, si mmesikia?
Nimesikia.
Hapa mchongo umekuja wenyewe maskani hapa hapa, tumetula wenyewe, tulikuwa tuelewi tangia morning nini mpaka sasa hivi mchana, saula saula ulembe tumetula hapa.
Sema sija katuingiza cha kike huyu.
Oya babu, usiwe kuwa mchoko hapo, unatupatia mchoko, sisi tunataka mchongo. Usije kuwa mchoko. Ukiwa mchoko mwanangu, oya babu, tunakugeukia dakika 0.
Msijali. Mimi nitawapa kiasi cha pesa.
Sema nini?
Shida yangu tu hajifunze.
Baridi haipingwi.
Sawa.
Oya wenetwe, mchongo wapo. Umekuja hadi maskani. Tangia morning nini tumetula hapa, hatuna hata shilingi, hatuna hata senti. Mchongo wapo umekuja wenetu. Sasa mambo ya kuweka tamaa mbele wenangu. Oya, tutakuja kubadilikana huko mbele. Au sio?
Oya Masela, Waudi. Huu mtaa ndio mtaa wetu, na mimi sikai mbali kutoka hapa. Umeliona lile duka? Yule kijana wangu lazima aje dukani pale, anakujaga kuchukua mahitaji ya nyumbani. Ehe, yule pale, yule ndio kijana anayeniumiza sana. Sina amani na mke wangu, anatembea na mke wangu. Twendeni tumfuate. Leo lazima tumuone.
Dada vipi?
Tulia.
Naomba nipite, nitulie vipi sasa?
Hii minyama tu unachezea vitasa sasa hivi.
Sasa minyama yangu mimi inakuhusu nini? Wewe unanijua mimi?
Tulia hapo.
Hebu usinicheke bwana.
Piga vitasa wewe, unaenda wapi?
Wewe dada vipi? Wewe vipi?
Tulia hapo.
Mama,
Wewe tula!
Kimya, kimya.
Oya, kimya. Oya, tula wewe. Oya. Wewe mchumba tu. Dadeki zako natuletea miayusho hapa.
Tulia wewe. Una ujanja, si nilikwambia? Aya, tulia.
Natula, natula. Oya, tula. Oya, wewe. Oya.
Basi inatosha. Mayele, ni mangapi mema nimekufanyia?
Mengi.
Nimekusaidia vitu vingapi?
Vingi.
Mpaka wazazi wako nawasaidia. Na hivyo ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Ulikuwa unaniona mimi ni mpumbavu, si ndio?
Hapana.
Ulikuwa unaniona mimi ni mjinga. Nimekutendea wema wa kiasi gani? Eh? Wema wote nilokutendea malipo yake ni haya. Kwa nini unatembea na mke wangu? Tafuta kufanana naye. Mke wangu nimetoka naye mbali. Tumehangaika mpaka tumefika pale. Unataka kusambaratisha ndoa yangu, si ndio? Unataka kuniweka mimi matatani? Niwe single, si ndio? Eh? Unataka kuharibu familia yangu. Nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini wewe mpumbavu wewe? Nimekukosea nini mjinga wewe? Unajua nimetoka wapi na mke wangu? Sasa leo
Ama zako ama zangu.
Ah, brother, nisamehe brother. Nisamehe brother.
Wewe si unajifanya kidume? Hao ni wanaume wenzio. Nimekukutanisha nao.
Nisamehe MWAKATOBE.
Wauni. Masela.
Oya.
Fanyeni kazi yenu. Si unajifanya muuni. Leo umekutana na wauni wenzio.
Simama. Simamisha hizi nyama.
Chapu chapu, simama. Oya wewe. Oya wewe. Hatujakuja kucheza makida hapa poa. Oya mvishe dela.
Wewe si unajifanya kidume. Umekutana na vidume wenzio.
Nisamehe MWAKATOBE. Nisamehe ndugu yangu.
Siwezi kukusamehe kwa upumbavu uliofanya. Unatembea na mke wangu? Wewe ni mwali leo.
Unadhalilisha brother, unadhalilisha brother.
Oya, vaa.
Oya nimnyonye macho nini blaza MWAKATOBE?
Usininyonye macho. Usininyonye macho.
Oya.
Usininyonye macho.
Changamsha babu.
Changamka, changamka.
Wewe nikwambia wewe ni mchumba tu wewe.
Oya mvisha wigi hilo chapu kwa.
Tulia. Oya.
Wewe ni mwali leo.
Mvisha wigi.
Tulia.
Wewe.
Oya, oya.
Tulia upako upendeze wewe vipi?
Tulia nikupodoe. Wewe mchumba. Oya.
Oya we mtoto. Hatujakuja kuimba ndombolo unajua hapa.
Tulia. Niangalie. Lembua. Lembua.
Lembua wewe.
Sasa je, mchumba kabisa huyo.
Umejiona kama wewe ni mchumba. Eh? Sasa leo wewe ni harusi yangu mimi na wewe. Wewe ni bibi harusi. Na harusi yako nitasimamia mimi. Harusi yako leo itakuwa pambe tu. Haya, imba na melemeta. Imba.
Oya sikia. Oya tula, tula. Kata miuno kidogo. Kata miuno. Kata miuno nengua. Oya, kata vizuri miuno. Haya imba. Ana melemeta. Meleme. Kata miuno ana mele. Kata miuno. Na melemeta. Bibi harusi ana melemeta. Ana melemeta. Melemeta.
Inatosha. Inatosha. Nifuate. Nifuate.
Twende.
Changamka.
Oh, changamka basi wewe vipi?
Bado hujachukua kofia langu.
Changamsha. Oya.
MWAKATOBE, MWAKATOBE.
Nini?
Samahani ndugu yangu.
Nini?
Nakuomba kakangu. Najua nimeyafanya mengi mabaya, lakini haya maisha ambayo naendelea nayo kwa staili hii siwezi kutoboa mpaka nyumbani. Nakuomba MWAKATOBE, nisamehe bosi wangu, nimekukosea, ni ibilisi tu amenipitia kakaangu. Nakuomba, siwezi kurudia tena MWAKATOBE, usinitembeze hivi mbele za watu, nazalilika mimi ndugu yako.
Mayele, nimekutendea mema mangapi mimi? Eh? Haya ndo malipo yake. Nimekusaidia vitu vingi sana. Nimesaidia mpaka familia yako. Baba yako na mama yako nimewasaidia mimi. Eh? Leo hii unakuja kunifanyia vitu vya ajabu. Hicho kijola ndo halali yako. Umedamshi. Wewe ni mke wa pili kwangu. Huwezi ukatembea na mke wangu.
Siwezi kurudia tena MWAKATOBE. Usinitembeze hivi mbele za watu, nazalilika mimi ndugu yako.
Mimi ni mtu mwema na ni mtu mwenye huruma sana. Ila endapo ukanifanyia kitu kibaya, ni sawa sawa unatamani kuiona sura yangu ya pili. Na wewe umenifanyia kitu kibaya, nimekuonyesha sura yangu ya pili. Sasa mimi sio mtu mzuri. Haya, toa hilo wigi lako. Toa wigi. Toa na hilo dela lako. Jifute. Haya, jifute. Jifute vizuri.
Huko londela. Shika nguo zako.
Asante.
Vaa. Sasa tunakwenda nyumbani. Naomba mke wangu usimwambie chochote juu ya hichi kilichojitokeza, na usionyeshe picha yoyote. Tukifika pale nyumbani utulie kama unavyotuliaga. Sawa?
Sawa.
Twende.